Bwana Yesu Kristo asifiwe, jina lake litukuzwe milele hata milele. Tena ninakukaribisha tena katika muda mzuri wa ibada, katika kusikia neno la Mungu siku ya leo. Karibu tupate kuomba Mungu atuongoze na kutuwezesha kwa Roho wake. Mungu mtakatifu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa asubuhi tena na siku nyingine nzuri. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe, Baba wa utukufu. Tunaomba tena neema yako ikawe pamoja nasi. Ninaomba rehema kwa kila mmoja wetu, kuanzia mimi na wote. Uturehemu, tutakase kwa damu yako. Uturehemu, tutakase kwa rehema zako. Takasa na taifa langu Tanzania. Takasa na kuendelea kulibariki kanisa lako lote Tanzania, kila mahali, mahali pa Tanzania. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi za watu wako, takasa kote pote kwa neema yako na huruma zako. Tufiche damuni mwako, mfalme mkuu sana na Mwokozi, Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako wenye uweza na nguvu tusaidie tena, na neno lako lenye nguvu litupe nguvu za kuendelea kuzishinda zile nguvu za adui zinazozunguka huku na kule, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba umtazame kila mmoja na kumjaza neema yako na uweza wako na fadhili zako zikawe nasi. Turehemu, tutakase, takasa kwa damu yako, kwa huruma na neema. Mungu wa rehema na neema, kwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu, amen. Karibu sana katika muda mzuri wa kupata neno ambalo lina nguvu, na hili ndilo linalokusaidia kuzishinda nguvu za yule mwenye nguvu aliye adui yetu aitwaye Ibilisi na Shetani. Na kwa neno la Mungu tunamshinda adui. Kwa neno la Mungu tunapata uzima na nguvu sasa na siku zote. Karibu sana na ujumbe wa siku ya leo. Kumbuka jana tulikuwa tunaendelea na habari njema, Yesu akisema tukiamini tutauona utukufu wa Mungu. Tukiamini tutauona utukufu wa Mungu. Na neno au ujumbe mwingine ambao unaongezeka hapo, jilinde sana, jilinde na dunia, jilinde na dunia, jilinde nafsi yako, jilinde na dunia, jilinde nafsi yako. Kwa nini Biblia inasema tujilinde? Kwa sababu uharibifu mwingi upo. Usipojilinda kuna jambo. Basi ngoja tuone maandiko yanavyosema. Tuanze kusoma kwenye waraka kwenye kitabu kile cha Yuda, waraka kwa watu wote, waraka wa Yuda kwa watu wote, ujumbe kwa watu wote wa ulimwengu, watu wote wa dunia, neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yuda sura ile ya kwanza, nitaanzia mstari ule wa 20. Anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 21, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Amen. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu. Kuna kujijenga juu ya imani, na Yesu amesema tuendelee kuwa na imani. Yesu anataka tuendelee kuwa na imani maisha yetu, tuendelee kuwa watu wa imani wanaomwamini, tunaomngojea tukimwamini. Tunapomngojea tuendelee kuamini. Tunapoendelea kungojea ahadi za Mungu wetu tuendelee kuwa na imani. Tunapoendelea kusubiria zile baraka tuwe na imani. Tunapoendelea kuomba tuendelee kuomba kwa imani. Tunapoendelea kumwabudu Mungu Baba Mwenyezi Mwokozi, tuendelee kumwabudu kwa imani, kwa imani na kumgoja. Na anasema tujijenge juu ya imani, tujijenge juu ya imani, tujijenge. Anasema bali ninyi wapenzi, mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kujijenga juu ya imani iliyo takatifu sana. Jijenge juu ya imani iliyo takatifu. Endelea kujengwa maisha yako na Ukristo ulio nao, maisha mazima ulio nayo. Endelea kujengwa katika imani ya Yesu Kristo. Endelea kuweka msingi katika imani kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linatupa msingi imara, na ndipo inatupasa kuendelea kuwa katika imani. Na Yesu akumbuka amesema ya kwamba tukingojea, tukiendelea kuamini, tutaona. Kuna mambo makubwa tutayaona. Imani itatufanya tufikie kuona mambo makubwa, mambo makubwa ambayo wengine hawajaona, lakini wewe kwa imani utafikia kuona. Haleluya! Kwa hiyo endelea kuamini ili uendelee kuona mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia. Mungu amekuandalia mambo makubwa. Kwa hiyo endelea kuwa na imani katika Bwana Yesu Kristo na kujijenga katika imani na kujengwa katika imani na kujengwa katika imani. Mstari wa 21 anasema jilindeni katika upendo wa Mungu. Jilindeni katika upendo wa Mungu. Kwa nini tujilinde? Kwa sababu dunia ina vurugu nyingi, kwa sababu dunia hii ina adui mbaya ambaye anatafuta kwa nguvu zote, anakufuata wewe uliye na imani katika Yesu. Anachowinda ni imani ulio nayo. Anachowinda ni kuhakikisha unalikosa neno la Mungu, kukosa msingi, kwamba usiwe mtu mwenye msingi, lakini uwe ni mtu uliyejengwa juu juu tu, yaani una imani ya juu juu tu, imani dhaifu, maisha yako ambayo hayako imara, mtu ambaye haiko imara katika Bwana. Shetani anatafuta namna ambayo atavuruga watu, watu wasiwe kwenye msingi, watu wasiwe kwenye uimara, watu wasiwe hodari. Kumbuka anasema katika Waefeso, tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna watu wengi sasa hivi si hodari, na kuna mambo mengi yamefanya watu wasio hodari. Dunia ni kama mteremko fulani hivi, na inataka watu wakimbie. Dunia ina vitu vya mteremko ambavyo vinapeleka watu shimoni. Penye mteremko haraka kirahisi rahisi, angalia, kwa sababu utatumbukia kwenye shimo na itakuwa vigumu kutoka. Kwa hiyo jilinde ili usije ukadumbukia pabaya. Jilinde nafsi yako, jilinde imani yako, jilinde katika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, tukiwa ndani ya upendo wa Mungu, maana yake tumekaa ndani ya Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Na Ibilisi anatafuta kufanya watu wawe maadui, wawe watu wa chuki, wanaochukiana. Kwa hiyo usikubali kuingiziwa chuki. Jilinde, jilinde usije ukavurugwa, kwa sababu adui anatafuta kuvuruga watu. Shetani anatafuta kuvuruga watu. Linda nafsi yako hapo ofisini, hapo kwenye biashara, hapo nyumbani, kila mahali ulipo kwenye hii dunia. Jilinde nafsi yako, tena jijenge katika imani. Tena amesema tukiomba katika Roho Mtakatifu, tukiomba katika Roho Mtakatifu, omba kwa Roho Mtakatifu, maombi ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza. Omba katika Roho Mtakatifu na kujijenga katika imani, kujengwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakujenga na utakuwa imara, utakuwa imara, imara. Jilinde katika upendo wa Mungu, huku ukingojea rehema ya Bwana Yesu Kristo. Huku unapongojea rehema ya Bwana ikujilie, endelea kujilinda. Wakati mrefu au muda mwingi ambao umekaa ukingojea, umeomba, unasubiria kupokea, au kuna kitu unakihitaji tuseme, endelea kungoja katika imani. Lakini pia anasema kujilinda, jilinde kwa sababu kuna namna ambavyo adui anatafuta kukuingizia mawazo potofu, anatafuta kukushawishi vibaya, anatafuta kukudanganya, anatafuta kukukatisha tamaa. Kuna watu wamekatishwa tamaa, kuna watu wametoka kwenye mstari, kuna watu wameyumbishwa. Wamngojao Bwana, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele, hautatikisika. Na zaidi sana, ukikaa ndani ya neno, ukijengwa kwa neno, moyo wako, imani yako, maisha yako, huwezi kutikiswa, kwa sababu neno la Mungu li imara, lina nguvu na li hai. Imani katika Yesu Kristo ni imani ambayo ina uhakika, hutatikisika. Basi anasema jilinde katika upendo wa Mungu huku ukingojea. Tunapokuwa tukingojea, tunatakiwa kujilinda sana, kwa sababu ni wakati ambapo adui anaona kabisa umekaa kwenye kusubiria, umekaa kwenye kungojea na una matarajio ya kupata. Hapo ndipo atakuja, kama alivyomwendea Ibrahimu au Sara mke wake, Ibrahim na mke wake walivyovamiwa, adui alivyowaendea, lakini kama alivyowavamia Eva na Adam katika bustani ya Edeni, Ibrahimu alivamiwa, adui alienda kavuruga. Mungu alishamwambia ngoja utapata mtoto, lakini akaenda akamwambia au akamsumbua, akamuyumbisha kwenye kungojea, akaacha kungojea, wakaona muda umeisha, wanachelewa. Basi akaingia kwa binti wa kazi au kwa ajiri. Kwa hiyo inapasa kujilinda, kwa sababu adui anakuwinda kama ambavyo aliwavamia, kama mawazo mabaya alivyomjia Sara au Sarai mke wake Ibrahim, na mawazo mabaya yale yakapata nafasi, wakaondoka kwenye kungojea. Kama ambavyo nyoka aliwavamia kwenye bustani ya Edeni Eva na Adamu, na Eva akadanganywa, naye akaenda kumdanganya mume wake, wakati Mungu alishawaambia kaeni, ngojeni, fanyeni nilichowaagiza, wakatoka. Kwa hiyo kwenye kungojea inakupasa kuendelea kuwa na imani sana, na kuendelea kuwa na utulivu sana, na kuendelea kuwa na utulivu katika Roho Mtakatifu na maombi katika Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia ina vurugu na dunia ina mambo mengi ambayo yana ushawishi mkubwa. Kumbuka tuko kwenye dunia ambayo ndiko yule mwovu ambako anazunguka zunguka, na Biblia imesema anatafuta kummeza mtu, anatafuta kummeza mwanakondoo. Wewe ni mwanakondoo, unawindwa. Kaa makini ili adui asikupate. Fikira moyoni mwako, maisha yako yanawindwa, lakini Yesu anaweza kutusaidia. Anasema tujilinde, tukingojea rehema ya Bwana Yesu Kristo, hata tupate uzima wa milele, hata tupate uzima wa milele, hata tufikie uzima wa milele. Bwana apewe sifa milele na milele. Twende tena tuone katika kile kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ya 3, nitasoma mstari ule wa 17. Anasema, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Mstari wa 18, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu unaye sasa na hata milele. Basi wapenzi, kwa kuwa tumejua hayo, kwa kuwa tunajua Ibilisi yupo anayetuwinda, muharibifu, tujijenge katika imani, tujilinde nafsi zetu. Linda nafsi yako, linda maisha yako, jilinde. Anayetulinda ni Mungu, anayetulinda ni Mungu. Lakini lazima kuna nafasi yetu ambako kile Mungu anachotupa tukitunze, vile Mungu anavyotusaidia inatupasa kuwa makini, tusije tukaangukia pabaya, tusije tukavurugwa. Yeye ameweka ulinzi wa kututosha, anatutosheleza. Ule utoshelevu inatupasa na sisi tujitahidi kwa sehemu yetu, ili tusije tukavurugwa, tusije tukapoteza. Lazima tuna nafasi ambayo anataka, kama alivyomwambia Adamu, kaa kwenye bustani uilime na uitunze. Angeweza, kwa sababu alishaweka kila kitu kipo sawa, angeweza kumwacha tu kwamba asifanye chochote, lakini akampa cha kufanya, ailime na kuitunza. Kuna kitu cha kufanya wewe na mimi, kuna jambo tunatakiwa tulifanye ili kujilinda na dunia hii, dunia hii ambayo nimesema ni kama vile mteremko mkali, na inataka watu waende spidi, waende kasi, wawe na mwendo kasi, mpaka kanisani mwendo kasi, kila mahali mwendo kasi, ambao umevuruga watu. Jilinde usije ukakimbizwa na dunia, kimbizwa na neno la Mungu. Simamishwa, pelekwa, pelekwa na neno la Mungu. Hilo ndio likufanye ufanye vyote ufanyavyo vile uishivyo.
Lakini vinginevyo utavurugika, utaharibikiwa. Kwa hiyo angalia, uwe makini, kuwa makini. Anasema tujilinde nafsi zetu tusije tukachukuliwa na kosa la hao wahalifu. Kuna wahalifu ambao ni maajenti au ni watumishi wa yule ibilisi shetani. Pasipo kujilinda, wako wahalifu ambao watakuja, watakudanganya, watakupoteza, wataharibu maisha yako. Jilinde wewe kijana, jilinde wewe baba, jilinde wewe mama, jilinde wewe mtoto. Linda, tunza na kile ulichopewa na Mungu. Linda nafsi yako. Kuna wahalifu ambao wanataka, ambao utaangukia kwenye uharibifu, alafu ukauache uthibitifu. Umethibitishwa katika imani ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu amekuthibitishia, amekuhakikishia. Sasa angalia ule uthibitifu au ule uhakikisho usije ukaondoka ndani ya moyo wako. Linda ndani yako ile imani na kile ulichokipokea kutoka kwa Bwana, kutoka kwenye neno la Mungu, kisije kikaondoka. Kwa sababu ziko sauti nyingi, yako mafundisho mengi. Angalia mstari wa 18, anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Tukue, tuongezeke kwa kumjua Bwana. Angalia usije ukajua vingine. Kujua vingine kwa maana ya kuviingiza ndani ya moyo wako, vikatawala moyo, vikatawala fikra, vikatawala fahamu zako. Tutawaliwe na neno la Mungu, tutawaliwe na upendo wa Mungu, tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, milele na milele asifiwe. Tawaliwa na neno, tawaliwa na Roho Mtakatifu, tawaliwa na upendo. Tujilinde katika upendo wa Mungu. Niseme tena, tukikaa kwenye upendo wa Mungu, maana yake tumekaa ndani ya Mungu, tunaongozwa na Mungu, ongozwa na Roho Mtakatifu. Jilinde nafsi yako na tuendelee kukua kwa kumjua Bwana. Kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu na Mwokozi. Kuweni katika neema. Tumepewa neema bure, neema ya Yesu, neema ya wokovu, neema ya kumjua, neema tunaishi, tunafanikiwa. Kwa namna hiyo tuendelee kujilinda na kukua katika hiyo neema na kuongezeka katika neema, neema ya Bwana Yesu Kristo. Tuendelee kuongezwa na kuongezeka ndani yetu. Kwa hiyo tuendelee kumjua zaidi, zaidi na zaidi. Hapo tutakuwa tumeendelea kujiwekea ulinzi. Tunapoendelea kutafuta kumjua Kristo, kulijua neno lake, kulitafuta neno lake na kumsikia anavyosema nasi. Neema ya Kristo ikusaidie. Bwana Yesu aendelee kukuwekea ulinzi, na wewe endelea kuwa na juhudi na bidii ndani yako ya kuomba, ya kuongezeka katika imani, kuendelea kumjua Kristo. Endelea kuviepuka vitu ambavyo vitasababisha utoke kwenye msingi au msingi uvunjike au uharibike. Endelea kujilinda na kuviepuka vitu ambavyo vitakusababisha unajisike. Jilinde mpendwa. Bwana Mungu akulinde. Neema yake ikufunike, ikusaidie. Sauti ya Roho wa Bwana endelee kusema nawe. Fadhili za Mungu Baba ziwe pamoja na wewe. Neema ya Kristo ni kubwa. Fadhili za Bwana Yesu ni nyingi. Huruma ya Mungu wetu ni kubwa. Basi akusaidie, akuvute. Mngojee Bwana kwa imani. Omba kwa imani. Fikiri kwa imani. Tafakari kwa imani. Fikra zako moyoni mwako ujazwe na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ni nguvu yetu. Endelea kulindwa. Tafuta sana kumjua Yesu. Tafuta sana kuongezeka siku hadi siku katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe katika jina la Yesu, na neema ya Kristo iongezeke kwako. Bwana akupe utulivu katika hali ya mahangaiko ambayo inaweza ikawa imetokea au italetwa. Roho Mtakatifu akusaidie na nguvu zake aliye juu zikufunike, ili uendelee kuwa katika utulivu na katika nguvu na katika kumjua yeye aliye Bwana, aliye Mwokozi, aliye muweza, ambaye ni mkuu na amejaa mambo makuu sana. Yesu Kristo ni mkuu na amejaa mambo makuu, amejaa utukufu na nguvu na heshima. Akakujalie, akakuwezeshe kwa sawasawa na neno lake. Endelea kumngoja, endelea kutafakari wema wake. Yeye ni mwenye fadhili na mwenye rehema, aweza akujua mambo yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Karibu tuombe. Mfalme mtakatifu, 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 Mungu Baba mwenye uweza wote na nguvu zote, tunahitaji kulindwa, tunahitaji kujilinda. Ninaomba utujaze hekima na maarifa na ufunuo. Bila ulinzi wako hatuwezi chochote, bila neema yako hatuwezi, bila wewe Roho Mtakatifu hatutajua, hatutaona. Ninaomba uweza wako na nguvu zako. Ninaomba utujaze rehema na neema na fadhili zako. E Baba, asante kwa sababu ni Mungu uliye karibu na ni Mungu usiye mbali. Wewe utujuae vema, mwenye neema na rehema. Ninaomba tena fadhili zako na uweza wako kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Bwana, ukayaguse maisha yake, familia yake, ukauguse na moyo wake. Ninaomba akaendelee kuwekewa ulinzi tele nafsini mwake, maishani mwake, aendelee kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee siku zote za maisha yake. Ninaipinga na kuivuruga kazi ya yule adui. Ninaviangusha na kuvivuruga vitu vyote ambavyo adui ameviachilia, vyenye kushambulia, vyenye kutaka kudhuru na kuharibu, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye Baba na Bwana na Mwokozi. Ninaomba neema yako Mungu uliye na neema. Ninaomba rehema zako Mungu wa rehema, kwa Yesu Kristo Bwana Mfalme, Mungu mtakatifu sana, wewe utupendaye, utujuae, wewe uliye Baba na Bwana Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuwekee ulinzi tele kwa watoto wako, kwenye ujana wako, kwenye uzee wako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, fikra zako zikafunikwe na neno, zikajazwe neno la Mungu. Sauti ya Roho Mtakatifu iendelee kusema ndani yako kwa jina la Yesu. Yaamini haya, yapokee yawe kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Akushibishe na wema wake na fadhili zake, akushibishe kwa wema na kwa fadhili zake. Aushibishe moyo wako, uishibishwe nafsi yako, ishibe neno, ishibe wema na neema, na kuendelea kumjua yeye aliye Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Nawe ambaye una udhaifu wa mwili, ninaikemea hiyo nguvu ya udhaifu ikuachie. Naikemea roho ya magonjwa kwa jina la Yesu ikutoke. Naikemea hiyo sauti ya adui na inaamuru inyamaze kimya, isiweze tena kusema chochote juu yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zilizoinuka zinazokushambulia zianguke kwa nguvu ya neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Bwana Yesu ndani ya moyo wako sasa. Pokea furaha ya Bwana Yesu ikujaze moyo wako sasa. Maisha yako yasiwe ya mahangaiko tena sasa. Kwa jina la Yesu, yawe maisha ya utulivu katika jina la Yesu. Upewe kuona tena na nguvu zake zikujaze kwa jina la Yesu. Kauone utukufu wa Bwana kwa kuamini kwako. O, endelea kuwa na subira na utulivu kwa jina la Yesu. Jazwa sasa utulivu na kumgoja Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana. Neema yake ikufunike, ikusaidie. Fadhili za Bwana zikawe pamoja nawe. Endelea kutazamia Endelea kungojea, endelea kuamini na endelea kuwa na imani na matumaini katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye moyo wako, akuponye fikra zako, maumivu yaliyo juu yako ya kutoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru maumivu ya kuachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mahangaiko na mikosi na balaa na mitego mibaya na iamuru kuvunjika sasa. Malaika wapite kwenye maisha yako, wapite waende mbele ya safari yako, mbele yako na mahali ulipo, malaika wakujilie sasa. Ulichovikwa uvuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ulichovikwa ambacho si chako uvuliwe katika jina la Yesu Kristo. Kilichoinuka juu yako na kianguke kwa neno la Mungu, lina nguvu ya kuangusha hicho kilichoinuka, kianguke sasa na kubomolewa na kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Upewe wewe kuona ushindi na nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, likujaze nguvu za kushinda dhidi ya nguvu zote za uharibifu za yule mwovu ambazo zinakuwinda, zinakufuatilia. Nguvu zake aliye juu zikupe sasa kuinuka na kusimama, utoke hapo kwenye mitego na vifungo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Inuliwa, inuliwa, simama tena imara. Rehema ya Bwana Yesu ikujilie sasa na hata milele na milele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutunze na fadhili zake ziwe pamoja na wewe sasa na siku zote. Endelea kuamini, endelea kumngoja Bwana, endelea kufanya maombi pia kwa ajili yangu na kwa ajili ya huduma ambayo tunaiendea kule vijijini kwenda kuhubiri injili ya Kristo. Naomba ushiriki kwa maombi yako, naomba ushiriki kwa sadaka zako, na Bwana endelee kukutunza na kufanikisha. Namba ambayo unaweza ukaitumia kwa mambo yote unayohitaji kwa utukufu wa Bwana Yesu ni hii: 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Bwana Mungu akubariki. Endelea kutunzwa, endelea kujilinda nafsi yako. Amina, amina, amina.